Leo Machi 20 mwaka wa 2021. Kwa mara ya kwanza, wale ambao walikuwa waamini kwa kusikia, wameamini kwa kuona, wameshuhudia. Zilianza habari za kifo chake, ikatangazwa ratiba ya kuuaga mwili. Na leo wananchi wa taifa hili, taifa la Magufuli, taifa la wanyonge, taifa alilolipigania kwa muda mfupi sana na kuleta changamoto kwa nchi zingine, baada ya kutuona tukisonga mbele kiuchumi, uchumi tena kwa kasi sana kupitia jemedari huyu, jemedari ambaye hii leo ilitubidi kuzisimamisha shughuli zetu na kumshuhudia akiwa amelala kwenye jeneza. Hakika wengi wetu imetuchukua muda kuamini ni kweli shujaa wetu hatupo naye tena. Kwa haraka nimewaza, ukiona taifa fulani likiwa na matatizo, iwe kisiasa, vita ama majanga, wahurumie sana wananchi wa taifa hilo, maana haujui wananchi wake wanaoyapitia. Kiukweli, kutesa kwa zamu, yaani taifa hili lililokuwa na furaha muda wote, eti na sisi tunakusanyika kwa pamoja tukitawaliwa na majonzi, huzuni tele, eti ule ukuta tuliokuwa tunauegemea umeanguka. Kweli Magufuli, jiwe juu ya jiwe, mwamba juu ya mwamba. Magufuli hatupo naye tena, tumebakiwa na kumbukumbu zake tu, picha akiwa na tabasamu tele na videos ambazo alikuwa akizungumza na wananchi wake. Najua hata tukilia sana, macho yetu yatavimba na machozi yatakauka. Hata kama tukihuzunika sana, kuna muda tutakubaliana na hili. Hata kama tutalaumu na kulaumu, kuna muda tutasema sasa basi, ila kamwe kamwe hatutakuja kusahau makubwa aliyotufanyia Mheshimiwa Magufuli. Ametuachia kidonda ambacho kitatuchukua muda sana kuweza kukauka. Lakini kila kinachotutokea mbele yetu kwa kutupata wenyewe ama watu wengine, hilo ni funzo ambalo tunapaswa kujifunza. Mwenyezi Mungu anatufundisha kuwa maisha yetu ni kitabu na tutasoma kurasa moja hadi kurasa nyingine. Kitabu ambacho Mtanzania kila mmoja anacho, na kitabu hiki kina mada tano: mada ya uchumi, mada ya siasa, mada ya jamii, mada ya utamaduni na mada ya dini. Kwenye kitabu hiki cha Mtanzania ni lazima akumbane na kurasa hizi muhimu kwenye maisha yetu. Nadhani Mwenyezi Mungu kuna kitu ameamua kutufundisha. Nadhani Mwenyezi Mungu anatuambia tusiishi kwa mazoea. Nadhani Mwenyezi Mungu anatupa majaribu kutupima uwezo wa kukabiliana na changamoto zetu wenyewe. Nadhani Mwenyezi Mungu anatukumbusha kuwa mwanadamu aliyemuumba kwa mavumbi, ili arudi kwake ni lazima arudi mavumbini. Nadhani Mwenyezi Mungu anatuambia kuwa haijalishi wewe ni nani kwenye dunia hii, wewe ni wa kwake tu, sio mwanadamu unayemtumikia. Kuna muda unaweza kusema, natamani Mwenyezi Mungu angewapa upendeleo zaidi watu ambao ni muhimu sana kwenye jamii, watu ambao jamii imewaamini na kuwapa mamlaka waweze kutawala na kuwasimamia kwa manufaa ya wananchi wake, watu ambao wamelipa heshima taifa na kumfanya kila mwananchi ajivunie kuwa Mtanzania. Da, sawa bana. Kuna muda nawaza tena, hivi leo Magufuli tumemuaga uwanja wa Uhuru, sawa, alikuwa amelala na hawezi kuamka tena. Lakini ingekuwa maiti inaweza kuona umati wa Watanzania waliofunga biashara zao, waliofunga shughuli zao na kuitenga siku ya leo kumshuhudia yule shujaa wa wanyonge kwa vilio na kelele za masikitiko akiwa amelala na hatoweza kurudi na kujumuika nasi tena. Da. Haya, kuna rapa toka Marekani alisema, the marathon continue. Maisha lazima yaendelee, mapambano ni lazima yaendelee, vita ya uchumi ni lazima iendelee, na kamwe hatutakaa kinyonge. Tayari Mwenyezi Mungu katufunulia ukurasa mwingine mpya kabisa, na sasa anatuambia, enyi wa Tanzania, someni kurasa hii mpya.
Tulikuwa kwenye basi la Tanzania tukisafiri kwenye barabara la mafanikio ya kiuchumi, na dereva aliyeshika usukani alikuwa ni Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ambaye alitusafirisha kwa miaka 5 kwa kutuvusha salama kwenye milima na mabonde mpaka kufika eneo la tambalale, na sasa tupo naye tena. Ila sehemu aliyotuacha kwenye barabara hii si ya kutisha, kwani hakuna ukame, hakuna vichaka vyenye wanyama wakali wanaweza kuyatishia maisha yetu. Hakuna mabonde tena, hakuna milima, tupo eneo salama. Na kingine, dereva tuliye naye kwa sasa ni Rais Mama Shujaa Mwamba Samia Hassan Suluhu. Huyu kashika usukani tayari kutuendesha mpaka kutufikisha kule tunapotakiwa kufika. Safari ni ndefu ndiyo, na hatujui mbele yetu ni nini tutakutana nacho, lakini dereva huyu ana uzoefu mkubwa sana. Kipindi tukisafirishwa na dereva Magufuli alikuwepo kwenye basi hili. Anajua mengi yaliyopo barabarani, anajua jinsi ya kuliendesha basi hili. Anajua ni gia namba ngapi aitumie tuweze kufika mapema sana kwenye uchumi wa juu na kutimiza yale yaliyokuwa yameanza kutekelezwa na JPM. Baada ya kuapishwa siku ya jana, Mheshimiwa Rais dereva wetu wa basi la Watanzania, hiyo ilikuwa ni Machi 19, kisha akaweka historia kwa mara ya kwanza kwa Tanzania na Afrika Mashariki kuwa na rais wa kike tangu uhuru. Alisema, sikuwa nimejiandaa, ile imetokea. Mimi Mtanzania ninayetamani kuiona Tanzania iking'ara tena na tena, ninasema haukutakiwa kujiandaa, kwani wewe ni sehemu ya utatuzi wa matatizo ya wananchi. Umeletwa na Mungu kwa njia hii. Umeletwa na Mungu kipindi ambacho tumesimama nje ya basi la Tanzania baada ya dereva aliyekuwa akituendesha kuondoka. Mungu alisema kuwa wewe utakuwa rais. Mungu alipanga kuwa utaiaminisha dunia kuwa wewe mwanamke unaweza kufanya makubwa tena sana kwenye uchumi wa taifa. Mungu amekuamini na sisi wananchi tunaamini hilo. Wewe ni ile nuru ambayo imekuja wakati ambao taifa limejaa na giza, tusijue mchana uwapi na usiku uwapi. Wewe ni kama mchezaji kwenye mechi uliyekaa kama sub kutizama nini kinafanyika uwanjani, na sasa unaingia kuubadili mchezo kulingana na mahitaji ya wachezaji wenyewe. Wewe ni hero. Tunaamini sisi abiria basi hili la Tanzania umekuja kwa sababu moja tu, kutuambia haya, ingieni ndani, kila mmoja ufunge mkanda, tuendeleze safari na sio tuianze safari. Ni wewe tunayekuamini na kukutegemea, tupo nyuma yako. Macho yetu na akili zetu tunazielekezea kwako. Na kama unavyojua, ili basi ili liweze kufika salama, ni lazima kuwa mkali sana kwa watendaji wote ambao watataka kujinufaisha wenyewe, wakidhani ili taifa ni lao, kumbe ni la Watanzania, tena Watanzania wanyonge. Tuna imani na wewe kuwa utatufuta machozi ambao mpaka sasa hatuoni hata haja ya leso kujifuta kwa pigo tulilopata. Tuna imani na wewe unaenda kuiweka historia kwenye maisha ya Watanzania wote kwa kutuvusha na kutufikisha salama kule tuendako. Na siku moja tutakuwa tukikaa kama wananchi na kusema tumewahi kuwa na mama, tumewahi kuwa na rais shupavu. Kwa sasa wacha tulie, wacha tuumie, wacha tuyamalize machungu ya kuondokewa na kipenzi cha wengi, Magufuli. Ila si muda tunapanda tena kwenye basi hili tukiwa na wewe kiongozi wetu, mama yetu, nuru yetu, tayari kwa safari. The marathon continue. Tanzania ni yako, wananchi ni wako. Mungu akusimamie, akupe afya njema, akupe baraka na neema tele, akuongoze kwa kila hatua, akulinde na majanga yote ya kidunia. Sisi wa Tanzania tuna imani na wewe, tunakupenda sana. Mimi ni Jan Man, Jacob Medekzedek. Amen.